Kwa jina naitwa Mtaalamu Mandai, karibu kwenye kipindi chetu cha nyota, na leo nataka tuzungumzie nyota za aina mbili, yani D na P. Wale wenye herufi za D na herufi za P. Tunazungumzia nyota, na kwa sababu ni sehemu ya maisha, nyota ni sehemu za maisha, na sisi tunataka tuendelee kukumbushana, lakini pia kuweza kukupa namna gani uweze kuishi. Na wale wengi ambao wenye herufi hizo za D na P, nyota yao, namba yao kibahati, nasema namba ya bahati ni namba 4 na nyota yao inakuwa ni nyota ya mwezi. Tunazungumzia kamari, nyota ya mwezi, na namba yao ya bahati ni namba 4. Hawa watu wote wenye herufi hizi mbili wanasema matatizo yao ama shida yao wanataka sana kujua, yani shida zao wanataka sana kujua kuhusu wazazi, uchumba, au wanataka kujua unyumba, au vile vile wanataka kujua watoto na biashara, na vile vile kutaka kujua nafsi zao, vile vile wanataka kujua safari. Tukija kwenye upande unyumba, tunazungumzia mambo ya mapenzi, yani mke au mume, lakini vile vile wanataka kujua mambo ya watoto wao, lakini vile vile wanataka kujua mambo ya mahusiano yatadumu, je, hayo yatadumu. Lakini pia wanapenda sana kujua biashara yao ama mambo ama safari, je, itatimia au haitatimia. Hii nikupe tu kwamba majibu kwamba lazima ujue kuna mtu lazima ukutane naye, kuna mtu lazima ukutane naye, na huyu mtu utakayekutana naye ndiye atakayekupa ufunguo, yani maana yake atakayeweza kufungua mambo yako mengi. Lakini pia kuhusu swala la biashara na safari, mambo yako yote yatakamilika, lakini sharti kwanza ukutane na huyu mtu ambaye umepanga kukutana naye. Lakini swala la watoto pamoja na mapenzi, kuna kashida kidogo, kuna kauzito kidogo kwenye swala la mapenzi, yani kuna watu wanakalia, yani kuna watu wanavuruga mapenzi yako. Na kwa nini wanavuruga? Kwa sababu tu kuna watu unajitahidi sana kuwapa maelezo yako, yani siri zako. Sasa hawa watu ndio watakaye kuletea shida, kwa sababu uaminifu ambao wewe unaotoa kwao, wao ndio sehemu mojawapo ya kuweza kukuangushia ama kukuangusha ama kukuvuruga kwenye mipango yako mingi. Lakini pia kwenye swala zima la maumivu ambayo unayokutana nayo, maumivu ya miguu au maumivu ya tumbo, chini ya tumbo, haya ni shida ambayo lazima upate matibabu. Lakini pia kwenye swala la biashara lazima ufanye jambo ili mradi kwamba kuweza kunjua mambo hayo. Na kuhusu swala la safari, safari yako itatimia, lakini sio kwa leo. Lakini kuhusu swala la biashara, biashara kama tulivyoelezea, lazima upate mtu wa msaada kwako. Yaani maana yake huyu mtu unayekutana naye ndiye atakayeweza kufungua mipango yako mingi ambayo unaifikiria kuifanya, na mambo yako yatakamilika, japokuwa kuna watu wengi wanaikalia, yaani watu wengi wanavuruga biashara yako, itakuja kwenye hali ambayo inahitajika. Hiyo ndiyo wale ambao wenye herufi ya D pamoja na P. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote, jua wazi mimi ni mtaalamu wako wa tiba. Najulikana kwa jina la Mtaalamu Mandai, na kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia ukaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 na 600. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.